Lakini kwa sasa tuendelee mbele, tuende katika taarifa nyingine. Wakazi kaunti ya Busia wameanza kupokea kadi za huduma namba. Hii mtazamaji inajiri siku moja tu baada ya zoezi hilo pia kuanza rasmi hapa kaunti ya Bungoma. Kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amefichua kwamba huenda ikawa kibarua kwa mtu yeyote kupata kadi nyingine iwapo utapoteza kadi yako. Robert Malala na mengi.
Hii ni baada ya serikali ya kitaifa kupitia kwa kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri kuzindua shughuli ya kupeana kadi hizo kwa wenyeji wa kaunti ya Busia, huku zaidi ya watu 400 wakipokea kadi zao.
Ambia microchip haka kachuma kanaonekana hapa. Hiyo ndio kitu ya maana kutunza kwa hii kadi.
Kwenye hotuba yake wakati wa kuzindua shughuli hiyo, Kamishna Kanyiri amesema kwa kupitia kwa kadi hizo Wakenya watakuwa na kazi rahisi kuonyesha habari kuwahusu badala ya kutembea na nakala za stakabadhi ili kuhudumiwa.
Hii card ina umuhimu mwingi sana kama alivyosema Madam Registrar of Persons. Utakuta kwamba imejumuisha takwimu zako, masomo, driving license, passport, ID. Itakuwa mzuri uitunze, na ndio itakuwa ikitumiwa wewe kupata huduma kwa ofisi za serikali. Tukianza mwaka ujao, kadi nyingi zitakuwa zimefika na kazi mingi itakuwa kwa nyie chiefs ambao mko hapa leo kuhakikisha wananchi wamezipata hizi kadi.
Aidha, Kanyiri amewahimiza wenyeji kutunza stakabadhi hizo ili kuepukana na gharama ya kutafuta nyingine iwapo zitapata itilafu au kupotea.
Nitawaonyesha iko na ka microchip. Hiyo microchip iko na details zako zote. Huwezi ukaisoma kwa macho yako, lakini ikiwekwa kwa mtambo itaonyesha mambo yako, mahali unaishi, kokote unaishi. Mtu asikwambie hii microchip kwa sababu inaonekana rangi ya dhahabu ni dhahabu utoe ukauze. Utaiharibu. Na iko na gharama kutengeneza, sio kama ID. Kitambo serikali inyoroshe huu mpango ufike huku mashinani, kuchapisha huku mashinani, huenda ukawa umepita muda mrefu na huenda ukatatizika.
Hata hivyo, Kamishna Kanyiri amefichua kuwa huenda zoezi la usajili wa huduma namba likaendelea hapo mwakani, huku akiwahimiza Wakenya kupuuza propaganda ya kuwa kadi hizo zina nia fiche.
Watu hawatakosa la kusema. Huu ni mradi tu wa serikali kujua watu wake na kujua habari zinazowahusu. Hakuna mambo na hiyo devil worshiper wengine wanasema. Serikali inaongozwa na rais ambaye ni Mkristo na sisi ni Wakristo na Waislamu wale wako kwa hii kazi. Basi hamna sababu mtu kusema hii kadi inakusudiwa kumdhuru yeyote. Haina madhara yeyote kwa mtu.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa idara ya usajili wa watu katika kaunti ya Busia Bi Eileen Mandu, ambaye amesema kuwa itawapunguzia wenyeji jukumu la kubeba stakabadhi kila mara.
Na nataka kusema kwamba huduma namba ni kifaa kizuri, itatupunguzia mfuko. Mara nyingi nimekuwa na shida sana kwa ofisi, hasa kwa wababa. Wamekuja wamekalia vitambulisho mpaka zimeisha, kwa sababu wameweka kadi nyingi sana. Ukiangalia katika hiyo wallet kuna kadi karibu 6-7. Lakini leo tunataka kusema ni asante kwa sababu tunaenda kupunguza hiyo kitambulisho ambayo utapata kama huduma namba haitaendelea kufinywa tena, kwa sababu ni kifaa tu kimoja ambacho kitajumuisha habari yako yote kamili.
Mama Getu Were pamoja na aliyekuwa mwakilishi wa wodi ya Marachi ya Kati Godi Mareva ni miongoni mwa wenyeji wa kaunti ya Busia ambao wamepokea kadi hizo.
Nina furaha sana kubwa vile nilipopokea ujumbe, nilikuja nikastuka kidogo, wananiitia nini? Lakini kwa leo nimepokea huduma namba. Kwa kazi yenye nilifanya, nilidhani ninafanya kazi bure, kweli nimeona matokeo mazuri.
Naomba wananchi kaunti mzima wawe wanakuwa consistent na namba zao za simu, sababu jumbe ilikuja kwa simu venye tumeambiwa na commissioner siku ya leo, tuwe consistent na namba zetu, tusiwe tunachukulia hii mambo ya kuchukua malon kwa hii mambo ya Fuliza, alafu mtu anatupa namba alafu baadaye hapatikani. Itakuwa ngumu sana kupata hii service yenye tumepata leo.
Baada ya kusubiri kwa kipindi kirefu, hatimaye wananchi wako na kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea kadi hizi za huduma namba.
Na sasa wanahimizwa kuzitunza ili kuhakikisha kwamba zinaweza kuwasaidia katika kupata huduma hapa katika taifa la Kenya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amezindua idara ya kitaifa ya